Nilikuwa na miaka 12, 13 nilipokuwa nataka kujiunga katika kidato cha kwanza. Nilikuwa nakaa na shangazi yangu mwenye alikuwa amenitoa mashambani. Okay, wakati huo tulikuwa na shangazi yetu mwingine alikuwa mgonjwa na akaja akafariki. So katika hiyo hali shangazi yangu aliweza kutoka kwenda kulala kule kwenye matanga ndio asubuhi waweze kurauka na mwili wapeleke nyumbani. So ikawa ameniacha kwa mikono ya watoto na watoto wake na mume wake. So singelala sababu kulikuwa na hofu fulani ndani yangu, usingizi haukunibeba. Baada ya muda kama lisali moja hivi, nilihisi mtu ananikaribia, ananipapasa mapaja. Nilipojaribu kupiga mayowe, alinishika mdomo. Kwa hivyo singeweza kutoa sauti tena. So niliweza kupiga hiyo kuta teke na jirani aliyekuwa upande mwingine akasikia. Na kwa sababu alikuwa anajua anti yetu hayuko, ilibidi akuje mbio na kugonga mlango kutaka kujua ni nini inatutendekea. So akaniambia, we lala na sisi tuko macho, akijaribu tena tutakuja.
Kwa 1996 nilikuwa form 2. Wakati huo nilikuwa 16 years. Kuna wakati tulikuwa tumeform strike huko shule, sasa nikafukuzwa for good. Kuja kumwambia baba yangu, akakasirika sana na akaniambia hawezi ongea na mimi, niende nyumbani. Huyo second cousin ya baba yangu ilifika mahali juu mimi nilikuwa nimekaa sasa kama niko desperate, hata nilikuwa nimefikiria kwenda kuolewa, nilikuwa nimefikiria kutoroka niende mahali kwingine nikajifishe. Akakuja polepole polepole kunidanganyilia kunidanganyilia, ndiposa akakuja akanidanganya vile atanipeleka shule na nitasoma. Sasa hapo ndipo alikuja akanidanganyilia akanishika, hiyo mambo ikafanyika.
Kwa kimila ya Kiafrika, watu hawaongeangi kuhusu maneno ya sex ama maneno ya ndoa. Sasa itakuwa ngumu kama umebakwa kuweza kuongea na huyo mzazi ama na mtu mwingine. Then itakuwa rahisi kwamba hata kama pengine mtoto amebakwa, anaweza kuwa na confidence ya kuja kuongea na wewe kama mzazi.
Kwa mfano mimi nilikuwa ninapatiwa mahali pa kuishi, ukisema utafukuzwa, ninapotupa pale nje nitaenda wapi? So inabidi unyamaze ili upate kusaidika.
Ukifikiria mama yako mzazi ndiye atakuja kukulinda na yeye ndiye amekutenga, anakuonyesha yeye wewe ndiye uko na shida, na saa hiyo uko mtoto mdogo, msichana mdogo, huwa inaudhi sana na inauma sana.